Okay, shavu la kila nipa shavu kupitia E-News EastAfricaTV kali kuliko ya kwanza ni kutoka Godfrey Mngereza. Yeye ni katibu mtendaji bana wa Baraza la Sanaa Tanzania, azungumzia BASATA. Amesema kwamba bwana, mwaka huu 2020 2021 Miss Tanzania imekuwa kubwa zaidi, imekuwa bora zaidi, hasa washiriki kuonyesha uwezo, yes, kwenye kujibu maswali, lakini pia project ambazo walikuwa wameziandaa. Ikumbukwe mpaka inamalizika, Rosie Manfere ndiye ambaye amefanikiwa kuwa Miss Tanzania 2020 2021. Yes, Mngereza.
Wengi wa mwaka huu wakizungumzia project zao, unaona kwamba ni project ambao hata kama hawajafanya utafiti wa kina, lakini ni eneo ambalo tunasema is researchable. Ni eneo ambalo linafaa kwa kina kufanyia utafiti. Na kwa nini nazungumza hiyo? Ndio utofauti mkubwa sana. Kila mtu alikuwa akisimama anazungumzia project ambayo anaielezea kwa kina, lakini utamuona kama vile amesoma kabla ya kuizungumzia. Ndio tofauti mkubwa niliouona kwa mwaka huu.
Unahisi ambaye amechukua taji alikuwa na vigezo vyote kati ya wale ambao uliwaona?
Perfect kabisa. Niwape siri tu kwamba nilikuwa nimekaa na mgeni rasmi na yeye ilikuwa ni mmoja kati ya chaguo lake na mimi nilikuwa ni mmoja kati ya chaguo langu. Kwa kimsingi, na hata alipokuwa anazungumzia project yake aliyokuwa inaizungumzia, unaona kabisa ni mtu mwelewa, kwa sababu umiss ni zaidi ya urembo. Umiss ni pamoja na uelewa, ufahamu, anazungumzia kitu gani katika jamii yake. Kwa kimsingi, mimi kama msimamizi wa sekta ya sanaa kwa Tanzania, na kwa sababu tangu mwanzo mchakato wote tulikuwa tunafuatia, kuna waratibu wawili, hata jana kwenye pre-judgment walikuwepo, leo majaji wakienda kuhesabu kura walikuwepo. Kwa kimsingi nimeridhika kwa upande wa serikali, na mimi ndio msemaji katika masuala ya
Ukiachana na hiyo issue nyingine ambayo ameizungumza Mngereza ni kuhusiana na DJs, yeah, DJ7 alisha kusema kwamba kwa mwaka 2020 au 2021 inabidi ma DJ pia watambuliwe. Amesema hawajaacha ma DJ nyuma, wanachotaka sasa hivi wajitokeze kwa wingi pale BASATA kujisajili ili kuweza kutengeneza umoja wao na kufanikiwa zaidi na kupatiwa haki stahiki kama jinsi ambavyo wanapata watu wengine wakiwemo wasanii wa muziki na waigizaji. Right.
Ukweli kwamba nyie mmewasahau ma DJ?
Ma DJ hatujawasahau. Tuna chama cha ma DJ tena wamesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa, na wiki hii tulikuwa na katibu mkuu tukiangalia, tukikusanya hoja, maoni ambayo yataunganishwa na ifikie ile azma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hotuba yake ya kuzindua Bunge, ukurasa wa 37 alizungumza bayana kabisa, katika miaka 5 ataiendeleza sanaa. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana na makundi wa wadau mbalimbali chini ya katibu mkuu Dr. Abasi, tukikusanya maoni ni kipi ambacho kiweze kufanyiwa na serikali, serikali iweze kuwafanyia sekta ya sanaa waweze kuendelea hayo maendeleo tunayozungumzia. Ma DJ hatujawasahau, walikuwepo kati ya hiyo kundi ambalo nalizungumzia, na ma DJ wengi wengi tunawakaribisha waje wajisajili Baraza la Sanaa la Taifa.
Wengi waliokuwa wanaongea wanasema ma DJ wengi hawana uelewa kiasi kwamba unakuta hata malipo yao yanakuwa madogo, lakini mwingine anaibuka tu mtaani, ndo hawa ambao wanapiga nyimbo ambazo hazina maadili. Mmejaribu kuwapitia au kuangalia ma DJ ambao wanatumika kwenye shughuli mbalimbali?
Ni ma DJ wana umuhimu wao, lakini ndipo nasema kwamba ma DJ waungane, wawe na nguvu katika chama chao, waweze kuzungumzia matatizo yao, waweze kuzungumzia changamoto zao, wazilete serikalini ziweze kufanyiwa kazi, kwa sababu wasipojiorganize wao wenyewe wakawa na nguvu, basi mambo tu yatakuwa na changamoto. Wakati mwingine ni changamoto za mtu binafsi, lakini wangekuwa ndani ya vyama, ndani ya chama ambacho kimeundwa na Baraza la Sanaa, wakawa na katiba zao zikawa na nguvu, wakazifanyia haki, wakawa na uchaguzi, wakawa na mipango ya muda mrefu, mipango ya muda wa kati, mipango ya muda mfupi, watafika pale wanapofika. Wanaweza kupanga hata bei ndani ya vyama vyao, lakini wasipokuwa na umoja, changamoto ndio inao.
Na nyie sasa kama BASATA, kama serikali, mna mpango gani kwa ma DJ?
Mpango uliopo ni kwamba waje wajisajili, waje wajiunge na kuna chama chao. Kama kuna matatizo, kuna changamoto, waje baraza. Niseme tu, napenda msemo wa katibu wangu Dr. Abasi kwamba ofisi yake haina mlango. Ina maana wakati wote Unaweza kunipa. Mimi ofisi yangu haina mlango, waje tujadili namna gani tunaweza kutatua changamoto zao. Lakini namba moja ni wao kujitambua, ni wao kuwa na umoja, ni wao kuwa rasmi, lakini wakafuatilia kazi zao kwa